Mwangwi wa kilio cha maji unaendelea kusikika maeneo tofauti, mathalani katika jiji la Dar es Salaam, ambapo wakazi wa maeneo tofauti wa jiji hili wanaeleza namna wanavyokumbana na adha, huku wakitoa kilio chao kwa serikali.
Maji yenyewe hayatoki kwenye mabomba ya kawaida ya NUA, ya DAWASCO, na vile vile hata umeme wenyewe shida, kwa sababu kuna visima tunavyo tumechimba, lakini tunashindwa kupata maji, umeme hakuna na unakatwa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie masuala haya kwamba maji ni muhimu kwa jamii na umeme nao ni muhimu kwa jamii.
Tuna zaidi ya mwezi, yanaweza yakatokea mara chache sana kwa wiki, unaweza yakatoka mara moja. Sasa wakati mwingine yanatoka usiku usiku, wengine utakuta labda umelala umechoka. Kwa hiyo hiyo changamoto imekuwepo sana, ni shida ya. Kwa hiyo ni shida, na mtu hata ukisema ukienda mahali mtu anavyokuja kukuuzia ujue amechota wapi. Kwa hiyo na gharama yake ni kubwa, wanauza dumu mpaka 1000, 1500.
Hatujajua mpaka sasa hivi wananchi kwamba labda tatizo ni nini, kwamba kwa nini maji hamna. Sasa kwa sababu labda serikali kama serikali ingetakiwa kwamba ituambie kwamba shida ni nini, kwa nini maji hayatoki, shida vyanzo vya maji vimefanyaje, lakini sisi tunajua kwamba maji hamna. Kwa hiyo hatujui kwamba shida ni nini, kwa nini maji hamna.
Ulivyokuja huu mgao ndio umezidisha kabisa, unaweza kukaa wiki 3 hujapata maji. Kama mimi nina wiki 3 sijapata maji. Natumia maji ya chumvi.
Wenyeji wa hapa wa mtaa wa Lupa Kigogo Kati jijini Dar es Salaam, wao wamekuwa wakija hapa kuteka maji, ambapo hali ikiwa kawaida ndoo wanaipata kwa shilingi 100, lakini wao wanaeleza kwamba kutokana na maji kuwa tatizo sasa hivi ndoo wanaipata kwa shilingi 500. Wakazi wa hapa wanaeleza kwamba ni takribani siku ya 4 hawajapata maji kutoka katika chanzo hiki, na hali inajieleza hapa, kwani hakuna dalili ya kuloa hapa. Na wengine tuliozungumza nao wanasema kwamba hawajapata maji kwa takribani mwezi, wengine wakisema wiki 3, wiki na kadhaa. Kutoka katika eneo hili la Kigogo Kati jijini Dar es Salaam, mimi ni David Wakarungi.